Rodriguez alizaliwa huko Cordoba, mkoa uliopo kusini mwa Hispania. Mama yake alifariki wakati wa kujifungua na baba yake alimuuza kwa mchungaji wa mbuzi akiwa na umri wa miaka 3. Akiwa na miaka 7, kutokana na hali ngumu, mfugaji yule aliyemnunua aliamua kumwacha peke yake na kuondoka kwenda kutafuta kipato katika kijiji kingine. Marcos kwa kuwa alikuwa mdogo, ilibidi atoke nje na kuanza kuzunguka akitafuta chakula. Huku na huku akajikuta amefika msituni na bahati mbaya jua lilianza kuzama. Kwa kuwa alikuwa hakumbuki njia aliyokuja nayo, ilibidi aanze kutembea akibashiri njia huku na kule. Giza lilipoanza ndipo wasiwasi ukazidi kumuingia, kwani alikuwa akisikia sauti za mbwa pori wakibweka mara kwa mara. Kwa kuwa alikuwa na uoga, alianza kukimbia akielekea kusipojulikana, na ndipo alipokutana na kundi kubwa la mbwa wa porini maarufu kama fox, ambao baadaye walimzunguka wakimtishia kumuuma. Hii ilikuwa ni siku yake ya bahati, kwani mbwa wale badala ya kumvamia waliweza kumkamata na kumburuza mpaka kwenye mapango wanayoishi. Marcos aliogopa sana kwa mara ya kwanza, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo alivyozidi kuwazoea mbwa wale. Akawa anatoka nje ya mapango yale na kwenda kutafuta matunda na uyoga porini ili ale. Mbwa wale ndio waliomfundisha jinsi ya kuishi na ni matunda gani na uyoga upi ulikuwa salama kwa kula. Alisema, siku moja niliingia ndani ya pango na kuanza kucheza na watoto wa mbwa ambao waliishi nao kama kaka na dada zake. Baadaye mama yao aliwaletea nyama watoto wake, lakini yeye hakupewa. Hivyo alijaribu kuiba kipande cha nyama kwa mtoto mmoja, na alipoonekana na mama wa mbwa wale akajaribu kumtishia, hivyo akaacha na kusogea pembeni. Muda mfupi anadai alishangaa baada ya mbwa wadogo kushiba, mama yao akakata kipande kikubwa cha nyama na kumpelekea ili na yeye ale. Alidai hakutaka kugusa kwa sababu alifikiri atashambuliwa. Lakini cha ajabu, mbwa yule alikuwa akisukuma nyama ile kwa pua yake akimwonyesha ishara ya kwamba asiwe na wasiwasi. Hivyo alichukua nyama ile akala akiwa na wasiwasi, akidhani mbwa yule angemng'ata. Badala yake mbwa yule akatoa ulimi wake nje na kuanza kumlamba. Anadai hapa ndipo aliingia rasmi kwenye familia ya mbwa hao. Baada ya hapo maisha yaliendelea na alizidi kupata marafiki wanyama ambao pia alikuwa akilala nao kwenye pango. Anadai wa kwanza alikuwa ni nyoka ambaye alikuwa akizunguka naye sehemu nyingi kwa sababu alikuwa akimpa maziwa ya mbuzi kila mara. Pia pangoni alikuwa akilala na popo na wadudu wengine ambao hawakuweza kumdhuru. Marcos aliishi na mbwa wa porini tangu ana miaka 7 mpaka alipofikisha umri wa miaka 19, ambapo siku moja akiwa anawinda, bahati mbaya akakamatwa na askari mmoja aliyekuwa porini. Askari huyu alimuona Marcos akitembea kwa miguu na mikono huku akiwa uchi wa mnyama, na ndipo alipomfukuza na kumkamata. Marcos alijaribu sana kumkimbia askari yule lakini hakufanikiwa. Kipindi hiki Marcos alikuwa tayari amezoea maisha ya wanyama, hivyo kuongea alikuwa hawezi. Pia alikuwa akitembea kwa kutumia miguu na mikono, na muda mwingi alikuwa akiunguruma na kubweka kama mbwa wa porini. Swala la kurudi kwenye maisha ya kibinadamu lilikuwa ni jambo la kutisha maishani mwake. Kwanza alianza na kituo cha watoto yatima ambapo wahudumu walimfundisha kutembea wima na kula mezani, kitu ambacho hajawahi kukipenda maishani mwake. Kingine ni suala la kupelekwa katika kambi ya jeshi ambapo inadaiwa huko alilazimishwa kufanya kazi na kufundishwa maisha ya kuua watu katika kipindi cha vita. Anadai tangu akutwe na askari na kuletwa uraiani, maisha yake yamekuwa mabaya sana, kwani baadhi ya mambo aliyoyapitia hakuwahi kuyaona.
Kwa wanyama na kwamba ni bora wanyama kuliko binadamu. Aliongeza kwa kusema kwanza wanatembea ovyo kama mchwa, tena mchwa wenyewe wana afadhali kwani hutembea kwa kuelekea sehemu moja. Pia alisema kelele za magari zinamkera sana na zinamnyima usingizi, na amekuwa akiogopa sana kuvuka barabara, na kubwa zaidi ni kwamba katika maisha ya ujana wake amedanganywa, amenyanyaswa na kunyanyapaliwa kisa alikuwa hajui kuongea. Hivi sasa Marcos anaishi katika kijiji alichokulia, lakini kila muda akijaribu kwenda msituni kuwatafuta mbwa wale kwa kuwaita kwa sauti yao, walikuwa wakimuitikia vizuri, lakini hawamsogelei, kwani alidai ni sababu anavaa nguo na ananuka harufu ya binadamu, swala ambalo limekuwa likimuumiza sana. Kwa leo tuishie hapo. Ili usiweze kupitwa na video nzuri za kuvutia na kuelimisha kama hizi, basi tunakushauri uweze kusubscribe na kuwasha notification ili siku nyingine tukiwaletea video mpya msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema.